لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، إمام الأنبياء وسيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحbihi أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa katika kipindi chetu cha tujitayarishe na Ijumaa. Kwanza hichi kipindi huwa chaendeshwa na shekhe letu Sheikh Abud. Leo kwa kuwa hayuko na sisi twashikilia, hasa huenda tukafaidika, mimi mwenye kuzungumza na wewe mwenye kusikiza. Tutaelekea itikafu inshallah. Katika kujitayarisha na Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza yeye ndio ametutaka sisi tujitayarishe, na akatuweka alati katika Qur'an, akatutangazia wazi wazi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Hii ni kutuonesha kwamba hii siku mzima ina umuhimu, ina na ubora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yahitaji matayarisho kabla ya kufikiwa hii siku, sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna hata siku moja katika wiki ametuhusia sisi tuchangamke nayo wakati inapofika ile siku, isipokuwa hii siku ya Ijumaa ameitaja kwa jina hasa. Kwa hivyo wakati tunapoambiwa tujitayarishe na Ijumaa, tujue kwamba matayarisho haya ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tujitayarishe. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zikathubutu hadithi zake nyingi ambazo yuwatuonesha umuhimu wa kujitayarisha na Ijumaa, kando na vitendo ambavyo kwamba tufaa kufanya kabla ya Ijumaa kuingia, kando na sura ambazo kwamba tufaa kuzisoma, kando na adhkari ambazo kwamba tufaa kuzileta. Hii yote ni kuonesha ule umuhimu wa siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipatia kipaumbele, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitangaza akisema, inna sayyidul ayyam yawm al-jumaa, hakika si bwana wa masiku, bwana wa masiku yawm al-jumaa, ni siku ya Ijumaa. Ndani yake ameumbwa baba yetu Adam, ndani yake ndipo alipoteremshwa Nabii Allah Adam, kutolewa, kuingizwa peponi na kutolewa na kuteremshwa ardhini. Ndani yake ndio kutasimama kiyama. Yaani kuna mambo mengi ndani yake yapatikana. Tosheka ya kwamba ndani ya siku ya Ijumaa pana saatul ijaba. Wakati huo unapokuwafiki ukamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akasikia kilio chako, ishapita kabuli. Lao utamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akutilie kabuli, aikubali ile dua yako. Manake tuko wengine tuomba, lakini ile dua haifiki mahali kokote, haifiki hata kwenye wingu wa kwanza. Na haya yamezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba pana watu wakiinua mikono yao wakiomba dua, ile dua huamrishwa malaika waikusanye kusanye, alafu wamtupie nayo yule mwenyewe apigwe nayo ya uso. Sasa lau Mola Subhanahu wa Ta'ala aikubali dua yako katika ile siku ya Ijumaa na ile saatul ijaba ikuwafiki ikupate, basi wewe tandika ulale, umepata kabuli katika mambo yako. Kwa hivyo kuna umuhimu sana kuifikiria hii siku inapokuwa imewadia, na kuwekewa mambo haya ni kutayarishwa sisi wenye kusahau, ili tuwapate kukumbuka kwamba tumefika katika ile siku ambayo kwamba ni muhimu. Na hii siku ikhwani, yaanza magharibi ya siku ya Alhamis. Leo ikifika magharibi, baada salatu al-maghrib tu mubashara tayari tushaingia katika Lailatul Jumaa. Ujue hiyo siku ndio imeanza. Kiislamu siku huanza usiku ikamalizikia Mchana. Sijui tumefahamiana? Siku huanza usiku ikamalizikia mchana, yaanza maghribi pale ndio siku imeingia, waenda nayo mpaka usubuhi, ile mchana mzima mpaka kuingia magharibi, ile siku ndio huwa imeisha. Kwa hivyo itakano hili tulijue katika akili zetu ya kwamba siku ya Ijumaa yaanza leo magharibi. Kwa hivyo waweza kuwa wewe umetegea kesho ndio utapata kumswalia Mtume, kusoma Suratul Kahfi, kusoma Suratul Dukhan, kufanya ibada, kukaa itikafu msikitini, kuwahi mambo mengi waweza kuwa umeyapanga kufanya kesho, lakini kumbe ile saatul ijaba yapita leo usiku. Kwa hivyo ni muhimu kuichanganya, inapoingia kule wakati wa maghrib uanze kuzifanya zile ibada ambazo kwamba tumewekewa za siku ya Ijumaa. Uchanganye hata kama huwezi usiku mzima, lakini mwanzo wa ule usiku na mwisho wa ule usiku upate kidogo utumie, alafu kisha na ule mchana uchanganye. Hasa huenda katika haya masaa ikawa na sisi tumepenya. Miongoni mwa mambo muhimu, tukimalizia mazungumzo yetu, miongoni mwa mambo muhimu ambayo kwamba ni dharura Muislamu kukumbuka wakati inapofika siku ya Ijumaa, kwanza ni zile sura maarufu ambazo kwamba tumewekewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiongozwa na Suratul Kahf. Ni dharura sana tuisome zile sura ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuzisome kwanza Qur'an. Hii itakufaidisha nini? Kando na zile thawabu ambazo kwamba utazipata alizozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na zile fadhila ambazo kwamba zapatikana katika Suratul Kahfi. Maanake tosheka ya kwamba ukisoma Suratul Kahfi waepukana na fitna za Masihi Dajjal. Fitna za Masihi Dajjal ni kubwa sana, ndio fitna za akhir zaman. Wewe utaepukana na hizo fitna, utaokoka nazo na mengi yanayopatikana. Sasa kando na hayo, hizo fadhila tulizoelezewa na Bwana Mtume, kumbuka ya kwamba ile unaoisoma ni Qur'an, na Qur'an ni kama alivyoizungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kila harfu wapata thawabu ngapi? 10. Tumesema lam aqul alif lam mim harf, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alif ni harfu na lamu ni harfu na mim ni harfu. Kwa hivyo ukisoma alif lam mim, wewe unapata thawabu ngapi? 30. Alif lam mim peke yake wewe thawabu 30. Wa hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja walipwa mara 10. Nidhamu ya Uislamu na ule ubora wa mwanadamu na ummati Muhammad uliowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya jema moja walipwa ngapi? 10, bi'ashri amthaliha. Wallahu yudha'ifu ma yasha, Mwenyezi Mungu muongezea anamtaka. Hadithi nyingine imekuja ila 700 dhaf, kisha wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu muongezea anayemtaka. Kwa hivyo utasoma herufi moja tu, ama yote utasoma Suratul Kahfi tu siku moja tu Ijumaa, ukaona ni kitu kidogo umekifanya, lakini hicho ndicho kikaenda kukusaidia kesho Kiyama, ikawa ni sababu ya wewe kuepushwa na adhabu ya moto, kupata janna aliyoiandaa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ni kukithirisha ulimi, usikauke mate kwa kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule kusema kwako Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama ile salat aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Waileta tu, waikariri tu, waikariri tu, waikariri tu, waikariri tu, na sigha ile ambayo kwamba waijua, ile sigha ambayo kwamba waijua ya kumsalimia Mtume, ya kumsalia na kumsalimia, msalimie, msalie. Na bora zaidi wanazuoni wasema ni ile ya moja kwa moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa ndio siku aliyohusia sisi tumswalie. Yenyewe ni amri imekuja itlaqan katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Hiyo ni aya iko katika Qur'ani na ni amri. Na angalia ubora wake, kwanza ameanza yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna 'ala nabi, wanamswalia Mtume. Kwa hivyo wewe usipomswalia kwanza hakuna hasara yoyote.
Mwenyezi Mungu na mtume mwenyewe wanamswalia, waendelea, walikuwa wakimswalia, wamswalia na wanaendelea kumswalia. Kisha ndio amri ikaja kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni nafasi ya sisi kushirikiana na Mola na malaika katika ibada ya kumswalia Bwana Mtume. Hakuna ibada hata moja ambayo kwamba malaika na Mwenyezi Mungu washirikiana na sisi. Ama Mwenyezi Mungu hushirikiana na sisi katika ibada ya sala? La. Katika saum? La. Katika zaka? La. Katika hija? La. Katika salatu ala nabii. Yeye ndo amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa hivyo kwanza hapa twaingia twajua kwamba ni amri imekuja moja kwa moja katika Qur'an. Kisha hadithi za Mtume zimethubutu zinazotuonesha umuhimu wa kumswalia na kumsalimia. Yatosha kwamba amesema akthiru salata alayya lailatul gharra wa yawmul azhar, fanyeni wingi sana wa kumswalia na kumsalimia lailatul gharra, usiku wa mwangaza, usiku wa mng'aro, wa yawmul azhar, na siku ya maua, yani bimaana lailatul jumaa wa yaumiha, na siku yake. Tukithirishe sana sema akthiru, fanyeni wingi sana kuniswalia na kunisalimia katika usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Kwa hivyo yatakana tufanyeni wingi sana kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika usiku huu wa Ijumaa na siku yake ya Ijumaa. Wenyewe wasema adimi salata ala nabii Muhammad, dumisha sala zako juu ya Bwana Mtume Muhammad, faqabuluha hatman bighairi taraddud, kukubaliwa kwake ni uhakika, hairudishi. Hakuna ibada ambayo kwamba haina wasiwasi kukubaliwa isipokuwa ni swala ya Bwana Mtume. Hata ukileta kiria, yani tujalie wewe waonesha watu, mimi naonesha watu kwamba mimi namswalia Mtume, pia wapata thawabu. Ndio ibada peke yake haina ria. Ibada zingine zozote kufanya kwa ria wewe hupati kitu, lakini salatu ala nabii, namna unavyoileta wewe wapata thawabu na wapata ubora, na malipo yake ni 1 kwa 10, kama Qur'ani, kama hurufu za Qur'ani zilivyoelezewa, ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea fadhila za sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man salla alaiha wahida sallallahu biha ashara, na ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, Mwenyezi Mungu kuswalia mara 100, na ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, Mwenyezi Mungu kuswalia mara 1000. Na wewe utakapomswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000, 1000 mara, ukamswalia Bwana Mtume Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 1000, basi waambiwa malaika zile ruhania zainamisha mbawa zao chini, hawaziinui mpaka wahakikishe wewe umesamehewa madhambi yako yote. Ndio maana ile hadithi imekuja, yoyote atakayemswalia mara 1000 hafi mpaka aone mahali pake peponi. Bimaana wewe madhambi yako yote wafutiwa. Nani ambaye hana madhambi hapa? Nani ambaye hana madhambi? Lao tutafunguliwa vitabu vyetu, Mwenyezi Mungu atustiri. Pana yale ya dhahiri, pana na ya siri, ndio hayasemeki. Mwenyezi Mungu atusamehe zote kwa baraka ya sala ya Bwana Mtume. Tukithirisheni sana kumswalia. Faqabuluha hatman bighairi taraddudi, kukubaliwa kwake ni uhakika pasi na kurejeshwa. Amaluna, matendo yetu, baina qabuli wa raddiha, yako baina ya kukubaliwa na kurudishwa. Waweza kuswali swala yako ukatupiwa mwenyewe, waweza kufunga funga yako isikubaliwe, waweza kutoa zaka ukarudishiwa mwenyewe. Kuna watu watatoa siku ya Kiyama, wataenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Rab, sisi tulitoa sana bana, mbona tupeleka motoni? Tangu mlitoa liuqalu annaka jawad, ili watu waseme wewe ni mtoaji sana. Waqad qila, lakini salatu ala nabii, msalie Mtume 100 kwa 100 hiyo umeipata. Faqabuluha hatman bighairi taraddudi, a'maluna baina qabuli wa raddiha, ziko baina ya kukubaliwa na kurejeshwa, illa salata ala nabii Muhammad, isipokuwa sala ya Bwana Mtume. Tukithirisheni kumswalia Mtume, ukiweza mara 100, ukiweza mara 1000, ukiweza 100,000, kwa kadri ya uwezo wako, usikauke mate ulimi wako kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu atatupa baraka za Bwana Mtume, atunawirishie majumba yetu, azinawirishe vifua vyetu, azitengeze nyoyo zetu, atujalie miongoni mwa wale watiifu mbele yake.
Na tujalie miongoni mwa wale ambao kwamba tufuata saira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tujalie furaha na raha hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atutimizie haja zetu zote. Mwenyezi Mungu awarahamu maiti zetu waliotangulia, ndugu zetu, mababa zetu, mamama zetu, marafiki zetu wote. Mwenyezi Mungu awakundulie makaburi yao iwe ni rawdhatun min riyadil janna, na sisi tutakapoondoka hapa duniani Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima 'inda al-maut wal qabul. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.